The first video natumiwa ni ya huyo kijana. Amekatwa, ametolewa kichwa, ametolewa mkono. Sister yake amekatwa, ametolewa mtoto. As we speaking right now, hawa watu ni maiti. As we speaking right now, Mama Samia Suluhu ameamua kuua Watanzania wake. Ameamua kuua Watanzania wake. Unajua huyo jamaa nilikuwa naongea na yeye, alikuwa ni mtu ako na marafiki, ananiambia this is my friend, talk to my friend, ongea na rafiki yangu. So alikuwa tu friend of mine, alikuwa tu friend of mine. Akiwa maybe ako na shida namsaidia, akiwa maybe niko na shida ananisaidia. Ni rafiki wangu kutoka 2022, akiwa rafiki yangu. Leo natumiwa video amekatwa, na sio polisi wa Bongo, au si polisi wa Bongo. Au si polisi wa Bongo. Ni kama Idi Amin imekuja kuua wa Bongo. Mama Samia Suluhu, surrender. Kama niyo kiti, wachana nayo, mpate amani nchi yenu. Mkishapata amani, mrudi kwa kura tena. Kwa sababu tell me, jana yote nimeongea na huyo kijana, na mtu mwenye amenitumia ni rafiki yake, rafiki yake mwenye mimi naongeanga na yeye. Ndiye ameniambia nataka kukutumia, itakuwa maybe ni bad news. The first video kwa room wame
I had to pull myself together to make this video because it's really getting really heavy on me, and just hearing what's happening, it's just really frightening, especially if you have family that is in Tanzania. I'm pretty sure you can relate. If you have a loved one that is in Tanzania right now, I'm pretty sure you can relate at the heaviness that I'm feeling. Basically, they are going around houses, knocking on doors and killing people, and this is the Ugandan military force. Another update is that the president of Uganda has been wanting part of Bukoba. It's a region in Tanzania, and the region has a lot of resources, obviously, but he's claiming that Bukoba was supposed to be his region. It was supposed to be a Ugandan region. It wasn't supposed to be a Tanzanian region. And this is why Samia has joined forces with the Ugandan president, and joining forces with the Ugandan president has offered her a leverage with the military forces coming in to help her during the election. But yeah, basically they're just going around killing people, and if they knock out your door, you open, they kill you. This has really been weighing really heavy on me, and that's why I came to church today, because I just don't understand. I don't understand anything happening right now. I feel lost. And as strong as I am, I'm a very empathetic person, like I said. So feeling helpless and like you can't do anything about it, it's killing me. So we just need to lean. We need to lean closer to our faith and to God at these moments, because yeah, these are really frightening moments.
Hivi kweli ni lazima uongozi uue watu, yani lazima yani damu imwagike ndio upate? Yani unaweza sikia aje kuongoza watu wenye umeua mandugu zao, madada zao umewaua, alafu wewe ndio waongoze surely, eh? Sasa utakuwa unatokea aje mbele ya watu uonekane ndio uanze kuongelesha sasa surely, eh? Umeua mandugu zao, umeua madada zao, mama zao umewaua, alafu unakuja, alafu unafikiri hiyo kiti ati unaweza kaa milele? Hautakaa milele kwa hiyo kiti, eh? Kama imefika wakati yako ya kutoka, We toka, kama watu wamekukataa we kubali, we toka tu roho safi, achia mwingine mwenye anaingia. Mwenye anaingia anaweza kuwa mbaya hata sasa waanze kusema heri wewe sasa, unacheki, lakini sio kuforce kitu, kuforce issue, unaona? Hii kitu itaki kuforce, unaona? Hiyo si poa, hiyo si fiti. Kama watu hawakutaki, hawakutaki. Na unafaa unajikubali, unajiaccept. Unacheki? Na nyinyi mapolisi wenye mnaua waandamanaji, nyinyi mapolisi, nyinyi hamkuangi na mandugu, hamuna mandugu wenye si mapolisi wenye pia wanaandamana. Surely how comes hiyo nyama wote huo tumeuona hapo Tanzania, mnajifanya mmejificha sana, mmehide sana, tunajua kila kitu. Tunajua mmeua watu wengi sana hapo Tanzania, hata si hao wenye inasemekana, tunajua ni wengi sana. Hiyo si fiti mmefanya, hiyo uongozi ni uongozi mbaya sana, na hata sisi wa Kenya hatujaikubali, hatujakubali chochote na hatujakupongeza Samia Suluhu Hassan kwa chochote. Hakuna kitu yoyote tumekupongeza. In fact, mwenye alikuwa anafaa akae kwa kiti sahi ni Tundu Lissu, ndiye anafaa kukua hapo, sio wewe. Na hatujakukubali na hatukukubali. Na nyinyi wasanii, hii tabia yenu mbaya mbaya ya kwenda hapo hivyo na kuanza kuimbia ma politicians wenye hawafai. So wacha nauliza kama Diamond Platnumz na wasanii wengine walikuwa na support Samia Suluhu Hassan, wakati hawa watu wote wamekatwa katwa mavichwa, wamewawa. Sasa hiyo ndio furaha yenu sasa. Huyo ndio mtu mlimsupport akuwe kiongozi bora. Hivyo vile amemwaga damu hivyo sasa mmefurahia. Huyo ndio kiongozi mlikuwa mnataka, huyo ndio kiongozi mlikuwa mnamperformia, huyo ndio kiongozi mlikuwa mnaenda mnaandika lyrics, mnamwandikia, mnaenda kwa studio, mnakuja mnamperformia mbele ya watu. Sasa ndio huyo sasa, mfurahieni basi. Nyinyi wasanii mfurahieni basi, ndio huyo.
Ndugu zangu na dada zangu wa Bongo, kwa niaba ya Wakenya wote wenye akili timamu, nachukua nafasi hii kuwaomba msamaha kwa kile ambacho kilifanywa na wazimu mmoja hii Kenya aliyemtumia Mama Samia Suluhu habari za pongezi na akaweza kutumia jina la Wakenya vibaya eti kwa niaba ya Wakenya wote. Wakenya wajahusika pahali popote na Wakenya hawawezi pongeza Mama Samia Suluhu mkono.
Kuanzia leo maisha ya wananchi yanarejea mara moja. Amesema hapa Rais wa Zambia na Rais wa Burundi. Machafuko ndani ya nchi si mema, hayana bei, hayana thamani na si faida kwa yoyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuzingatie umoja, amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na
Jamani wa Tanzania wenzangu, mimi sijalala kabisa usiku wa leo, sijalala na vitu vingi kichwani kwangu vinaniuma. Kitu cha kwanza kinachoniuma, hatua ambayo imefikia Tanzania yangu. Tanzania yangu imefika kwenye hatua ambayo kiongozi anatuona sisi kama mbwa, kengele, kuku, sijui.
Wah, 700 killed by police in Tanzania. Wah. Yaani leo hata kutoa salamu ni ngumu. Some sources are even saying police have murdered over 1,000 demonstrators in Tanzania. Mama Samia. Idi Amin mama. Oh my. Sasa wasanii wa Tanzania, ebu wacheni for some time kuproduce hizo ngoma zenyu za bongo for some time. Give it a hold, give it a stop. You need to address this issue. Over 700 Tanzanians killed by Mama Samia's militia, police, military, just because of an election that she wants to cling on to power Ah, huyu mama ni katili bwana. Mimi niliwaambia huyu mama ni katili, mkaingia kunitukana kwenye WhatsApp, I mean kwenye TikTok na hata kwenye WhatsApp wengine mlinitumia. When I was mocking her with videos showing that she is a terrible dictator, you mocked me, many of you abused me. Angalieni sasa. Amefunga internet, amefunga social media so that they can contain the number of people killed. Reports are saying over 1,000 Tanzanians shot dead. Thousands others injured. And the world is quiet. Sasa hii mfano akitolea mtu kama Githinji hapa 2027 si atamaliza watu. 2026 Yoweri Museveni si atamaliza watu Uganda. This East African conspiracy of these heads of states. Haya. Poleni bwana wa Tanzania, poleni sana, poleni sana, poleni sana. Wacha, we will start receiving the videos and the pictures. Some have already received those videos of the killings. Sijapata bado, but it's devastating. Poleni sana ndugu zetu wa Tanzania, poleni sana. Tuko pamoja, we are praying.
Something is going on in Tanzania right now that most people don't have a clue about. And honestly, it's one of those situations that makes you stop and realize that things could go dark real fast. Reports say hundreds, maybe up to 700 people have lost their lives. You heard what I just said? Almost 700 people have been unalived since protests broke out after the election on Friday. The country's president, Samia Hassan, claims she won nearly 98% of the vote. But get this, one of her opponents is in jail, and the other opponent wasn't even allowed to run. Amnesty International has already been saying that things look suspicious. They've already been warning people about suspicious disappearances and deaths before the election. And now there's chaos in the streets. And the government's response was to shut down the internet completely. Nobody could post. Nobody could call for help. A diplomatic source told BBC there's credible evidence that over 500 people have been unalived in just 3 days. Others are saying there's numbers close to 700 people. Hospitals are refusing to release information. Local journalists can't get stories out. It's like they're trying to erase what's happening in real time. Imagine waking up one day and the government cuts the internet, cuts communication, and your world suddenly grows silent. You wouldn't even know how bad things really are until it's too late. That's what people in Tanzania is going through right now. So yeah, stay aware, because the same systems that can silence a whole country overseas are the same systems that the rest of the world is plugged into every single day. I'm out.
Mama Samia Suluhu is now on international radar. Why? Because she's allegedly presiding over a Tanzanian genocide where groups of youths are being targeted and they are being killed indiscriminately, even from their houses. People are being killed in their houses. Now, there is a massacre that happened yesterday. It's called the Dar es Salaam massacre, where bodies of youths were piling up, dead bodies of youths were piled up on the road. And I'm calling upon the international community to do this thing quickly. Samia Suluhu should be arrested if found culpable of these crimes against
Wakenya tutaficha wapi vichwa zetu? We are here on social media trying to voice what's not happening in Tanzania since they are not allowed to do so. Susan Kindiki amejitoa Kenya, ameenda huko to swear in that woman.
Kuna watu wanafananisha Mama Suluhu wa Tanzania saa hii ati na Idi Amin Dada. Hiyo ni makosa sana. Wacha nikwambie, Idi Amin Dada kama ingekuwa ni wakati huu, mtu mwenye unaweza kumfananisha na Idi Amin Dada ni Ibrahim Traore, kwa sababu wakati huo Idi Amin Dada akiingia uongozini alifanya bidii kwanza, akafukuza wazungu. Kwa vile bado wazungu walikuwa wako na nguvu sana na walikuwa na media strong sana, ndio waliweza kupiga propaganda mingi na kudanganya Waafrika tena kuwa Idi Amin ni mbaya, ati wao ndio wako wazuri. Wacha nikwambie, Idi Amin Dada hakuna pesa yote Idi Amin Dada amepora Uganda.
Hakuna mali yote Idi Amin Dada alijilimbikizia Uganda, bali Idi Amin Dada ile mali ya foreigners aligawanyia Waganda bila mapendeleo. Aliambia watu wote nifuateni, chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii kwa roho safi. Na Idi Amin Dada, hakuna siku watu wa Uganda waliandamana ati Idi Amin Dada atoke. Hakuna. Uganda wa Afrika ama Waganda wenyewe mpaka hata leo hii hakuna uongozi imefaidisha Waganda kama ya Idi Amin Dada. Okay. Na sasa Mama Suluhu, kweli tofauti yake na viongozi wengine, unawezaje kuangalia watu wakiandamana siku 5, watu wanakufa, wewe haja yako tu ni ile ukue kiongozi? Okay, wewe unatetea unga yako, na hiyo unga jamani, huwezi kuona huruma ha? Nini wa Tanzania wanakufa eh? Shida yao huwezi kuangalia. Kama wakutaki, si wewe tu kaa kando, sema ile ambayo umefanyia ridhika na hiyo. Kaa kando. Na sasa tuseme ukiangalia Idi Amin Dada, hakuna siku moja Mganda hata moja aliandamana kwa sababu ya Idi Amin Dada. Sasa kati ya hawa watu wawili kuna mmoja.